Hii ni K-News habari.
Wananchi wa kata ya Nzovwe na Mabatini jijini Mbeya wameiomba serikali kuwalipa fidia ya kuwasimamisha uendelezaji wa makazi yao na shughuli nyingine za kiuchumi kwa zaidi ya miaka 12 baada ya mabadiliko ya sheria ya hifadhi za barabara na kuongeza mita 7 mbele kutoka mita 22.5 za awali. Wananchi wamepaza kilio hicho kwa serikali na kuiomba kuwalipa fidia baada ya kuwakataza kuendeleza makazi yao kwa ajili ya hifadhi ya barabara, ambapo wamedai walifanyiwa tathmini ya nyumba zao toka mwaka 2012 na kwa sasa hawana matumaini ya kulipwa kutokana na mabadiliko yaliyojitokeza. Roda Mwaitembele, mkazi wa kata Mabatini, alikuwa na haya ya kueleza.
Hii barabara, mwenyekiti, serikali haiendi pupa. Ni lazima hii barabara ilifanyiwa usamuzi akinifu ulifanywa tena sio mara moja, mpaka ujiridhishe, mpaka ikafanya fidia ikapita kwenye manyumba yetu, kwa maana imeshajijua kwamba hiki kitu ni sahihi, ni halali. Cha ajabu tunaambia tukusanye karatasi. Sisi hatupingi maendeleo kabisa. Mimi na miaka karibuni 74 na 5 sasa ni mtu mzima, lakini najua barabara niliikuta na wane wanaokuja nyuma yangu wataifanya nini? Wataiacha. Tunachokitaka kwenye TANROADS, maana ninajua huyu ndugu yangu nifikiri ametaja jina kama mtu wa Musoma, mkwe wangu, hata kuwepo Mbeya miaka yote, atastaafu au atahama, atakuja injinia mwingine ambaye mimi sina barua inayoniambia nini nibaki kwenye eneo langu. Tunaomba tuandikie barua kama tulivyoandikiwa mara ya kwanza kwamba usifanye Mama Mwaitebele aina yoyote ya maendeleo atuletee ambayo inatengua
Sahihi. Yes.
ili swala la sasa,
Fanya maendeleo kwenye nyumba zetu.
atuletee, tuwe na amani.
Hakuna mtu atakayeonewa hata mmoja. Serikali hii haiko hapa kumuonea mtu yeyote. Serikali hii iko hapa kutenda haki kwa 100%. Kwa hiyo kama hutagusa na mradi huu, hatutakufidia chochote. Lakini kama mradi huu utakugusa katika utekelezaji wa mradi wa kazi hii, lazima serikali itakufidia. Kwa hiyo tuko hapa kuelimisha nani atafidiwa, nani hatafidiwa kisheria na kitaratibu za kithamini za kiserikali. Na mnasikia maneno maneno sijui nini umenao si mtu kati nani? Hakuna mtu kati. Mimi hapa nasimamia barabara za mkoa wa Mbeya. Hao nao watu wasaidizi wangu wanatoka maagizo kutoka kwangu. Kwa hiyo hamna mtu ambaye katikati kwamba atakuja akawaonee, hapana. Nachowaambia mimi nimeaminiwa na serikali ndicho kitakachofanyika. Hakuna mtu atakaye kuonea wala atakaye kudhulumu. Kama mradi umekupitia, utalipwa halali yako.
Kuna mawe ndani yale yanayo kwamba hii ndio mwisho wa nini wa barabara. Wameandika Kizungu na Kiswahili hapa yako ndani kutoka kwenye mita 22.5 wakaongeza wakatuwekea ndani. Mimi la kwangu iko ndani kabisa, ndani kabisa. Tunaomba walitoe. Kama watarudia huo kupima hiyo, waje wekage upya, watakuta ingine, litatuletea matatizo kesho.
Timu ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Patrick Mwalunenge kwa kushirikiana na ofisi ya meneja wa TANROADs mkoa wa Mbeya wamefika eneo lenye mgogoro ili kujionea hali halisi na maelekezo ya chama kwa wananchi. Patrick Mwalunenge, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya, amezungumza haya.
CCM oye! Sasa bwana TANROADS, tuanze nadhani tuonyeshe kwanza kwenye vitendo. Anatuambia hapa ni mita 31 toka, yani ujenzi barabara itakayochukua mita 31. Kwamba mita 15 na nusu, mita 15 na nusu. Twende pale mita 15 na nusu inaishia wapi? Si ndio hilo jamani? Yes. Ili tujiridhishe. Lakini pia utaambia utawaambie kama watu wana mashaka ya usalama, nini kitawekwa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wetu uwe wazi. Sababu naongea wazi. Tumeshaona hata ukiwekwa kule gari linahama linatoka kule limefeli breki linaanza kugonga nyumba hata ziko mita 300 kule. Kwa hiyo kikubwa hapa ni usalama wetu. Lakini wale ambao wamepitia na barabara watalipwa au watalipwa, tutapata kauli hapa hapa. Lakini ramani ndio hii hapa. Yaani hii ndio barabara yetu. Hii ndio ramani ya barabara hii. Huu ndio ukubwa wa barabara. Wakati mwingine kinaweza kiwekwa kigingi hiki hapa, sio barabara inakuja kupita hapa.
Hilo nao mlielewe. Mmeelewa wananchi? Kuweka jiwe hapa sio kama barabara gari itapita hapa. Kuna mifereji ya kupitisha maji, kuna njia za kupita kwa miguu, kuna watu wa boda boda huku pembeni. Kwa hiyo unajikuta yani barabara inaishia mle. Sio kwamba itakuja humu. Mnanielewa sijui? Nataka hilo tulielewe vizuri. Mita 31 ni ziko vipi? Twende site mzee. Ngoja asimamishe magari haya.
Gari imeferi. Kila mwana mtaka tukapima tukagawa nusu.
Ah, ipime barabara yote katikati wapi? Ipime barabara yote ilipo, alafu tujue katikati wapi.
Ah, tupime basi lami.
Wewe subiri bwana.
Achia, achia huko. Hapa kuna alama. Pime katikati ya barabara ya lami.
Tusomee huko.
Soma chap chap
Mita 10, maana yake katikati ni mita 10.
Nusu yake nusu yake 5.
Mita 5.
Achia basi wapite magari.
Nusu yake 5.
Achia, achia, achia.
Nusu yake mita 5.
Mita 5. Sogea kidogo apite huko.
Vuta, vuta, vuta.
Vuta huko.
Ila mdogo mdogo pita.
Hapa hivi. Vuta, vuta.
Pita.
Wananchi mnaona?
Ni sahihi.
Mnaona wananchi? Ah, twende kule.
Alama yake, weka alama.
Weka alama kabisa hapo.
Barabara yote na haijengwi huku. Huku ni mitaro.
Ah, wakule na wenyewe wajiridhishe.
Mtu ambaye ameenda Arusha aseme hapa.
Tutaongea yote hayo. Kipimo kwa wapi? 10 na nusu.
10:30.
Haya. Mnaiona 10:30 ilipo? Watu wa upande wa huku. Mko wapi nyinyi upande wa huku? Eh? Kwa barabara sasa.
Hawa hapa.
Pamoja mitaro ya maji. Service road kama bajaji watawekewa barabara. Eh?
Ya miguu.
Na kingo zote mwisho ni hapa barabara.
Sawa.
Umeelewa? Kwa mujibu wa ramani hii.
Tunashukuru sana.
Tuko sawa sawa? Muwape kopi. Wana nchi. Niwaambie kitu kimoja. Mimi yaani mlipokuja kulalamika kule ndio maana nikasema nataka nije wapi?
Sahihi.
Ili tuzungumze. Cha kwanza tumekubaliana kwamba barabara haifiki kwenye kuta zetu za nyumba. Hiyo tumekubaliana, si ndio?
Ndio.
Ambayo ilikuwa lalamiko namba 1 kuu. Lakini la pili linakuja hili sasa kwamba tunautaka mradi kweli, ama anayepinga, si ndio?
Ndio.
Kuna mtu anapinga maendeleo? Lakini kuna nyaraka zilikuja kwa nyakati tofauti tofauti kwamba tutafidiwa tusiendeleze maeneo yetu. Hilo jibu linakwendaje?
Yes.
Sasa ndio maana nimesema meneja wa TANROADS, kama huna jibu ya hichi kitu, waambie jibu hili kwa sasa sina. Ili hawa wananchi wamekuja wamesema sisi chama tutalibeba, na wewe ni TANROADS huna maamuzi ya mwisho, kwa sababu hili jambo kama nilivyosema liko nchi nzima. Mnanielewa wananchi? Liko nchi nzima, haliwezi kuamuliwa kwa ajili ya Simike tu. Hebu naombeni hii sisi tulibebe. Sawa? Tulibebe, tutakuja tulitolea ufafanuzi siku nyingine. Lakini ninachowaomba, wapeni ushirikiano TANROADS, barabara ijengwe.
Hii ni K-News habari.